Welcome, welcome guys. Twasema asante kwa wema wako, twasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Twasema asante kwa wema wako, twasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Welcome, welcome guys. Welcome kwa live. Vile tulikuwa tumeambiwa na angel that anataka kureveal something at this midnight. It's midnight guys, so we should be very very prayerful guys. Tuanze kukaribisha malaika wetu, ametumwa na Mungu akuje to our rescue guys. Vile niliwaambia sahi, it's the time we need more, we need God most. Sahi it's the time guys, so let's just dedicate our hearts, our soul to our living God, to the Most High God. Let's just dedicate our souls and our hearts to the most living God. Guys, it's very hard. It's a tough journey, but it's almost coming to an end, guys. It's all coming to an end very soon. Twasema asante kwa wema wako, twasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Fadhili za Mungu zinaishi milele na milele guys. Fadhili za Mungu zinaishi milele na milele. I want this night to be a night of breaking each and every chain, generational curses, guys. Let's just break them. Let's just dedicate our hearts and our mind, our soul to the Most High God, to the living God, the God of yesterday, today, tomorrow and ever. Let's just dedicate our hearts guys kwa Mungu aishie milele, kwa sababu huyu Mungu, me, I know that we worship the living God. I do praise the living God, guys. Now today, let him show us his powers. Let us know that truly God lives, guys. Let's just, yani tukitaka kuona ufalme wa Mungu, wacha tu tujidedicate to God. Ni wewe, ni wewe Rafa, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Yawe, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, wa kupewa sifa ni wewe, ni wewe Yawe, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Yawe, ni wewe, aishie milele ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, muumba wangu ni wewe, ni wewe Yawe, ni wewe, wa kupewa sifa ni wewe, ni wewe Yawe, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe. Oh God, ni wewe tu Baba, Alfa na Omega, uishie milele, muumba mbingu na nchi. Baba, mtenganisha ardhi na bahari, mfalme mkuu, ni wewe tu ninaabudu.
I praise you, my living God. Adonai, I honor your holy name because you are great. Heavenly Father, this wonderful time, I have come to an end of my fasting and prayers. Mfalme wa ajabu, sifa na shukrani zikurudie siku zote, maana wewe ni mkuu. Baba, hakuna aliye kama wewe. Baba, hakuna wa kufananishwa na wewe. Hakuna mfalme wa ajabu alizo na nguvu za kiajabu kama wewe. Mfalme wa ajabu, sifa na shukrani zikurudie. Mfalme wa ajabu, umenionekania tangia nianze mpaka sasa nafika tamati. Mfalme wa ajabu, sifa na shukrani zikurudie siku zote. Alpha na Omega, I thank you. Heavenly Father, I worship your holy name. I praise you, my Father Lord. Ninakupatia sifa na utukufu Baba, maana najua ni zako zote, zipokee. Alpha na Omega, tunapoanza session hii ambayo ulitutuma, Mfalme wa ajabu, kaongoze mienendo yetu. Kila kitu ambacho tutaenda kuongea mahala hapa, wacha ikuwe ni ya manufaa kwetu sisi wanadamu. Mfalme wa ajabu, kaa nasi, utulinde, unijaze na maarifa yako, Mfalme wa ajabu. Ninaponena, wacha ninene maneno ya kuongeza watu wako nguvu, wacha ninene maneno ya kuwatia moyo, wacha ninene maneno ya kukutukuza na kukupatia sifa, Mfalme wa ajabu. Utukufu zote ni zako. Kaa nasi wakati huu kuanzia sasa na hata milele. In Jesus name I pray, trusting and believing. Amen. Guys, welcome, welcome kwa live yetu. Nawashukuru tu sana sana wenye walikemea hizi spirit za kulala wakakosa kulala. May God bless you so so much. May God endure you with his blessings. May he shower you with his blessings. Kama unapitia changamoto, ndio maana umejinyima usingizi mpaka saa hii, may God restore you in the mighty name of Jesus Christ. Mungu akutoe mahali huko akupeleke mahali unatamani, mahali moyo wako una yearn to be. May God just bless you guys. You are amazing. You truly, you are his description. Yani wewe ni mfano wa Mungu, wewe ni mfano bora kwa watu. Nawashukuru tu sana guys, nawashukuru sana. Asanteni kwa kujoin hii live. Tuendelee tu kuomba, tuendelee tu kuomba. Wale wenye walikuwa wanahitaji maombi ya magonjwa zote saini naziombea. Baba, ukamate nguvu za giza, nguvu za magonjwa, magonjwa yote yanayotumwa za kimwili, Mfalme wa ajabu, ukawashindanie na ukawapiganie. Ukuwe daktari wao, Mfalme wa ajabu, ukawaponye, Mfalme wa ajabu. Wacha waone uwepo wako Yesu Kristo. Baba, you are Alpha and Omega, hakuna linalokushinda, Mfalme wa ajabu. Pigania watu wako, Mfalme wa ajabu, ukawapatie afya katika jina la Yesu, ukaondoe magonjwa yote, Mfalme wa ajabu, magonjwa zinazotumwa, magonjwa ambazo haziishi, magonjwa ambayo madaktari wameshindwa, Mfalme wa ajabu, wewe hauwezi ukashindwa kamwe, haujaishindwa, Mfalme wa ajabu, maana you are the Alpha and Omega. My Father Lord, rescue your people, heal your people, my Father, my Lord. This fasting I did it because of your people, my Father, my Lord. May you please help them, heal them in the mighty name of Jesus. Tembea kwa mahospitali, Mfalme wa ajabu, wale wagonjwa ambao wako manyumbani kwa ukawatembelee katika jina la Yesu. Mfalme wa ajabu, ukaponye watoto ambao hawajihisi vizuri, ukaponye mama ambaye hajihisi vizuri, ukaponye yule baba ambaye hajihisi vizuri. Mfalme wa ajabu, watembelee wote, waone utukufu wako, Mfalme wa ajabu, waone ukuu wako, Mfalme wa ajabu, ukawashindanie, Mfalme wa ajabu, in the mighty name of Jesus Christ. Baba, hakuna magonjwa tena. Tunapokuja msalabani pako, Mfalme wa ajabu, unasema japo nira zetu ni mizito, tuzitue tu miguuni pako, Mfalme wa ajabu, utatupumzisha. Baba, siupumzishe wale wagonjwa. Baba, asiuguze yule mama mgonjwa. Baba, asiuaguze wale wa baba wagonjwa, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, I pray and believe in. Amen. So guys, we are going to pray for the YouTubers wenye wako na machangamoto mbalimbali. La, acha tu Mungu awatendee.
Heavenly Father, ninakuja mbele zako nikisema ni asanti kwa ajili ya maisha yetu. Asante kwa the YouTubers, all of them, my Father, my Lord. Adonai, I praise your name because you are great. Hakuna ambaye amepoteza maisha, mfalme wa ajabu, na ninawanenea uzima katika jina la Yesu. Mfalme wa ajabu, ninanena uzima katika maisha yao. Hakuna ambaye kitu chochote ambacho itawafanya. Kumbuka Stanley Mureithi, mfalme wa ajabu, mahali aliko ukamguse na mkono wako wa uponyaji. Mahali aliko, mfalme wa ajabu, ukamtendee yote anayotamani katika maisha yake. Mfalme wa ajabu, ukakumbuke True K, ukakumbuke kila mmoja, the YouTubers wote ambao wanapitia changamoto, even the lions, my Father, my Lord, I pray for them. I put them unto your able hands, my Father, my Lord, because you are able. Heavenly Father, reveal yourself to them. Let them see your glory, my Father, my Lord. In Jesus' name I pray. Amen, amen, amen. All shall be well with them. So guys, tuombe wale wenye wanapitia ndoa zao ziko na changamoto, wako na shida, yani ma issues tu kwa marriages zao, mabwana wanasumbua, maybe wives wanasumbua, tuwaombee tu wote. So Heavenly Father, I come upon you, my Father, my Lord, this wonderful hour again. Mfalme wa ajabu, umesema sisi ni wana wako, tunapokuita unasikiza. Mfalme wa ajabu, right now, my Father, my Lord, ninasimamisha kila ndoa ambayo uliunganisha, mfalme wa ajabu, ukapiganie wana wako, ukawapiganie ndoa zao, mfalme wa ajabu. Wacha wasilee watoto bila wazazi wote, mfalme wa ajabu. Yesu, ukawapiganie katika ndoa zao, ukaonekane, ukapeleke amani katika kila nyumba ambayo inakuhitaji. Mfalme wa ajabu, vita za kinyumba ukamalize katika jina la Yesu. Mfalme wa ajabu, ukawatembelee kila anayehangaikia ndoa, mfalme wa ajabu. Wanakuhitaji ni wana wako, mfalme wa ajabu. Wameitisha prayer request in their marriages, my Father, my Lord. Kumbuka Jacqueline Adhiambo, mfalme wa ajabu. Kumbuka Faith, my Father, my Lord. Kumbuka kila mmoja ambaye ako na issues na marriage, my Father, my Lord. Wote ukawapiganie, watoto wao ukawakumbuke, ukawabariki, ukawahifadhi, my Father, my Lord, katika jina la Yesu. Wacha ukuu wako ukaonekane juu ya ndoa zao, wacha amani yako ya milele ikadumu katika maisha yao. Wacha mfalme wa ajabu wakuwe na wingi wa shukrani, maana umewatendea katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Guys, wenye walikuwa wanataka kwenda kazi, niliona comment fulani, sikumbuki huyo msichana alikuwa anaitwa aje, sikumbuki vile alikuwa anaitwa. Director Mato, unaweza kumbuka ule msichana alikuwa anasema story ya kwenda Qatar ina nini, unaweza kumbuka? So guys,
Anaitwa Veni.
nani?
Anaitwa Veni.
Veni.
Eh.
Oh. So guys, tuombe Veni na wale wote ambao wanahitaji kazi, tuwaeke tu kwa maombi, Mungu afungue njia. Na mimi najua niko na imani, this God that I am praising, the living God, will never forsake his people. So guys, let's pray for Veni and any other people who are seeking for job opportunities. Mfalme wa ajabu, Baba, ulisema watoto wako wakikuja mbele zako kwa ukweli, wakikuomba mkate, mfalme wa ajabu, huwezi ukawapatia mawe. Wakikuomba samaki, huwezi ukawapatia nyoka, mfalme wa ajabu. Right now ninaeka Veni katika mkono wako wa neema, mfalme wa ajabu. Ukamrehemu, mfalme wa ajabu, ukafungue milango zake zote kama zilifungwa, mfalme wa ajabu, na adui muovu shetani. Mfalme wa ajabu, right now I destroy each and every chain. I break each and every demonic altar. I break each and every chain. Fungulia wana wako milango, mfalme wa ajabu, la pato. Mfalme wa ajabu, ulisema shetani kazi yake ni kukuja kuiba, kudestroy, my Father, my Lord, and to kill.
But sisi ni wana wako, you won't let the devil do that to us, my Father, my Lord. Tutapata pato, mfalme wa ajabu. Tutapata mikate yetu ya kila siku, mfalme wa ajabu. Ukawarehemu wale wote ambao wanahitaji kazi, ukawafungulie milango zako, mfalme wa ajabu, milango yako ya neema, mfalme wa ajabu. Wapatie favor, my Father, my Lord. Kila mahali waendapo, wacha waone favor zako, mfalme wa ajabu. Wacha neema yako ikashuke ikatembee nao, mfalme wa ajabu. Kila mahali wakanyagapo waweze kukubalika, my Father, my Lord. Ukawaondolee kila nguvu za giza zinazofunika njia zao, mfalme wa ajabu. Watembelee, my Father, my Lord. Watembelee Baba, watembelee Adonai, mfalme wa ajabu. Upewe sifa, maana you will never forsake us. You will never let us down, Heavenly Father. I trust in you, Adonai. I thank you, mighty Father. Thank you so much, Heavenly Father. In Jesus' name I pray. Amen.
Ombea Jacqueline ndoa yake.
Jacqueline. So guys, let's join our hands together for Jacqueline. Heavenly Father, I come before you once more. Mfalme wa ajabu, hauchoki kusikia mwana wako anapoliita jina lako, mfalme wa ajabu. Jacqueline anakuita katika ndoa yake, ukamtembelee, mfalme wa ajabu. Kila kona ya nyumba yake ukatume moto wako. Kama kuna nguvu za giza, mfalme wa ajabu, zinazoharibu ndoa, mfalme wa ajabu, ya Jacqueline, right now, my Father, my Lord, I send them back to the sender in the mighty name of Jesus. Washa moto wako, mfalme wa ajabu. Washa moto wako, mfalme wa ajabu. Ninatuma moto wako in the mighty name of Jesus Christ. I send your holy fire, my Father, my Lord. Ukamtembelee, mfalme wa ajabu, mtembelee ndoa yake, mfalme wa ajabu, muonekanie, mfalme wa ajabu, onekanie ndoa yake, mfungulie njia, mfalme wa ajabu, onekania mume wake, ukawabariki, mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. So guys, whenever I pray, what you have to do is just believe, have faith, stand still, be strong, and yani uweke Mungu mbele, useme Mungu anaweza yote. That's all you have to do, guys. That's all you have to do. Me, I can pray. I can really pray. But if you don't have that faith, then huwezi ukasaidika. So all you need to do is have faith. Guys, faith. That's all that we need from you. Ama God needs from you. That small faith. Please, please, just have faith, guys. Have faith. God will intervene in each and everything, each and everything. Ile haja ya moyo wako, haja ya moyo wangu ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Baba ni wewe tu. Haja ya moyo wangu ni wewe tu Baba. Unasema tukikuja mbele zako tukuletee mizigo zetu, utatutua, mfalme wa ajabu, utaturehemu, utatubebea mizigo zetu Baba, hata kama dhambi zetu ni nyekundu, mfalme wa ajabu, kama damu, ulisema utazisafisha ziwe safi kama theluji, mfalme wa ajabu. Baba, kama kuna kitu tumefanya kinyume na mapenzi yako ambayo inafanya tusiuone ufalme wako, ambayo inafanya tusizione neema zako, mfalme wa ajabu, katusamehee. Sisi ni wenye dhambi, sisi ni wakosefu, sisi ni wadhaifu, mfalme wa ajabu. Bila wewe hatuwezi, mfalme wa ajabu. Baba, tupiganie. Heavenly Father, tupiganie. Prince of Peace, mfalme wa ajabu, tupiganie, mfalme wetu. Baba, sisi ni wadhaifu wenye dhambi, tusamehee tu na utukubali. Ondoa jina zetu katika kitabu cha mauti, ukaandike jina yetu katika kitabu cha uzima, mfalme wa ajabu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. So guys, we are going to pray generally. Tuvunje kila nini, kila chain, kila nguvu za giza zinazotumwa. Guys, kuna kwanga na mizimu zinatumwa na majini zinatumwa, unaona mamende kwako, unaona yani.
Kuna kwanga na many forms which the devil uses to destroy God's people. Unasema roho za mende zishindwe in the mighty name of Jesus. Kemea yani kila nguvu, kila every demonic attack. Toa. Kama uko na chumvi kwako na maji, kwanza before by the way you start using that thing, nataka kuwafundisha vile mnafaa kutumia maji na chumvi. So if you are, yani kama umewahi and unajua, please do it. So guys, maji na chumvi inatumika hivi. You just don't use it. You first tubu your dhambi. Tubu dhambi zako kwanza. Cleanse yourself. Ambie Mungu akusamehe, akutenganishe na kitovu cha ukoo, yani akucleanse to tell God something about yourself. Omba msamaha kabisa, tubu. Tubu kabisa guys. Ukisha tubu then eka maji ya chumvi. Ukishaweka iombee. Iombee kabisa, oga nayo. Ukishaoga nayo then you are now free to use maji na chumvi. Sasa kwa nyumba utaweka maji ya chumvi, uiombee. Ukishaiombea, kama uko na anointing oil, ombea pia hiyo anointing oil, ama upeleke kwa pastor ako karibu. Na not all pastors can be trusted guys. So kama uko na pasta wako unamwamini, ama hata we mwenyewe, God anasema ametupatia nguvu ya kukanyaga juu ya nyoka, ametupatia nguvu ya ku break each and every chain. Hii ulimi iko na nguvu sana. So
Shiba, Shiba, Shiba ako. Jesus, Jesus, Shiba, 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 Shiba ako. Jesus, Jesus, Shiba, Shiba, Shiba ako. Jesus, Jesus, Shiba, Shiba ako, ako, Shiba, Shiba, Jesus, Jesus. Oh, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Shiba, Shiba.
Martin, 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 usitafute Shiba tena, usimtafute. Omba, omba, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kutubu dhambi, ni wakati wa kurepent so that God may forgive you. Repent because sahi mlango wa neema umefunguliwa kwa kila mtu. Break each and every chain zinazowafunga. You should break them right now. Mlango wa neema umefunguliwa na umefunguliwa kwa kila mmoja anayehitaji usaidizi. Ni wakati wa kuomba sasa. Shiba amefanya kazi yake, ameomba, ametubu, na sasa nimekuja. Nimekuja sio kwa ajili ya Shiba peke yake, ni kwa ajili ya ulimwengu mzima. Wale ambao watakaoamini ndio watakaopata usaidizi. Wanasema njia ya kuenda kwa Mungu ni ndogo mno, lakini ni wachache ambao watakaoenda. Mlango wa neema umefunguliwa sasa, ni wachache ambao watatoka na neema hiyo. Just believe in the mighty God. Just believe that God can do everything that you want. Duniani kumekuja watu wengi, kuna mauano, kuna chuki, kuna ushirikina, kuna vitu mingi sana ambazo zimetokea. Wanaume kwa wanaume wanakulana, wanawake kwa wanawake wanakulana. Hiyo sio mapenzi ya Mungu. So repent for the entire world. Repent because the Lord has opened his ways. The Lord has opened doors of mercies. Repent, my people. Nimeamua kushuka kwa mwili ya Shiba sasa, maana atakuwa mtumishi wenyu. Roho za Mungu zinamshukia sasa.
Nimekuja kama malaika Mikaeli, malaika wa vita, malaika wa kucleanse all the evil, all the demonic altars. Nitapigana na kila nguvu za giza, nitapigana na maadui wote, nitapigana nao. So you should repent for you to have grace in God's eye. Kumbuka zile ahadi zenye Mungu ametupatia. Mkumbuke nyinyi wanadamu zile ahadi za Mungu. Mungu ametupromise vitu mingi sana, maisha marefu, maisha mema, yote yanapatikana kwa Mungu. But the love of money zimeweka watu wengi wapotee na waangamie. Nowadays people have become ritualists. They are sacrificing their own children just for the love of money. They are sacrificing their own husbands and wives just for the love of money. That's not what God wants. That's not the desire of God. That is why our God is very angry. Na wanadamu wasipochunga, then this world will come to an end. Mungu ataweka kikomo. And before Mungu aweke kikomo, atapunish wanadamu sana kwanza. Kwa ajili ameleta neno lake, lakini hakuna anayesikia. Vitabu vya Mungu vimeandikwa na by the inspired people, but people don't want to listen for the true word of God. Watu wanaingia kanisani badala ya kuingia na Bible kanisani badala ya kuingia na Bible, watu wanaingia na masimu. That is not the desire of God. Maandiko ya Mungu ndio yatakayotumika kanisani. So all of you should repent. Maana ninaona giza kubwa linakuja. Ninaona mafuriko yakikuja. Repent if you don't want our God to get very angry, more than angry the way he is right now. Repent your sins. Come back to God. Anawaita kwa moyo wa upole. Anawaita kwa sauti ya upole, sauti mnyenyekevu. I was the first angel to come in this sanctuary, but I went away because I thought that Shiba was very selfish. Now I have instructed her to take each and every video so that people may get saved. Mlimani huku ni mimi nilimtuma na ni mimi nimeagiza this video ichukuliwe kwa wakati huu. Saa hii Angel of War anatembea katika kila nyumba. Ukitaka neema ya Angel of War akupiganie, omba na utapewa, bisha mlango na utafunguliwa, uliza na utajibiwa. Director Martin, take good care of Shiba.
Sawa.
Right now, Shiba unajua mmekuwa kwa fasting na yeye kwa muda wa siku 3. Take care of her na usikilize kila kitu atakayokuambia. Nitakuwa nakuja kwa ndoto. Nataka Director Martin, you move closer to where Shiba stays.
Sawa.
Ndio kila video ambayo atakayekuita utakuwa unapata nafasi kwa urahisi. I want people of God to be saved.
Sawa.
Nataka kupitia hii platform kusave the people of God. Na very soon, prepare yourself because I'm going to send you in a mission.
Sawa.
Yes, watu wengi wameumia sana, watu wengi wamehangaika sana, watoto wanakufa, wazazi wanakufa, watu wamama wanabaki wajane, wanaume wanapoteza wanawake wao kwa muda usiofaa. Yote ni kwa sababu ya maovu ambayo ina happen saa hii. Kuna vitu ambavyo vinauzwa zisizofaa, lakini I, The angel of God will put them unto an end. Prepare yourself for this mission. It's not easy, but just prepare yourself. Move closer to where Shiba stays and take good care of her. Na pia mtoto Shiro, mkamkumbuke. Mzazi wake anahangaika, mkamweke kwa maombi. Na you make sure that mtoto Shiro amesoma na akamaliza shule. Just take good care of her. Hilo ndio nimekuja kuambia. And guys, present your sins. Repent your sins because the time is coming unto an end. Our God is getting very angry. Repent your sins. Repent your sins.
Shiba. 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 Uko? Uko? Oh. Shiba. Uko? Shiba. Shiba. Uko? Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Shiba. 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 Shiba.
Blood of Jesus.
Shiba.
Blood of Jesus. Mungu turehemu.
Shiba.
Baba turehemu.
Uko sawa?
Adonai turehemu. Mfalme wa ajabu tembea na sisi.
Uko sawa?
Mfalme wa ajabu tembea na sisi.
Uko sawa? Shiba.
Baba, sisi ni wenye dhambi. Yesu, tumetembea kinyume na mapenzi yako.
Shiba. Shiba.
Baba turehemu. Mfalme wa ajabu turehemu.
Shiba.
Ukatusamehe makosa zetu.
Shiba.
Ukatusamehe dhambi zetu. Mfalme wa ajabu ninakushukuru maana umetupatia chance mpya.
Oh. Oh Jesus.
Tunaanza safari na wewe mfalme wa ajabu.
Shiba.
Kumbuka wenye dhambi.
Oh Jesus.
Mfalme wa ajabu wakumbuke.
Oh Jesus.
Mfalme wa ajabu turehemu.
Jesus.
Baba, sisi ni wenye dhambi.
Shiba.
Adonai, sisi ni wenye dhambi.
Oh Jesus.
Baba, utukufu wako uonekane.
Jesus.
Mfalme wa ajabu, utukufu wako uonekane.
Holy Ghost fire.
Mfalme wa ajabu, ninakushukuru, ninakuinua maana wewe ni mkuu.
Holy Ghost fire. Shiba.
Baba, kumbuka kila mtu na mahitaji yake.
Oh Jesus.
Baba, kumbuka na sisi, ukatupiganie mfalme wa ajabu, kila nguvu za giza, kila altar, my Father, my Lord, I break each and every chain this wonderful hour.
Oh Jesus. Oh Jesus. Shiba.
My Father, my Lord, I do pray for each and every one.
Ghost fire. Holy Ghost fire.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Ninawasha moto, mfalme wa ajabu, ukatusamehe sisi walimwengu, mfalme wa ajabu, ukatusamehe, neema zako zienende nasi, mfalme wa ajabu.
Shiba. Oh my God. Oh my God.
Baba tusamehe, mfalme wa ajabu tusamehe.
Oh my God. Shiba.
Asante mfalme wa ajabu kwa malaika wako wa kipekee, mfalme wa ajabu.
Holy Ghost fire. Shiba.
Baba tembea na sisi, Baba tembea na sisi, usituachilie.
Jesus.
Sisi ni wenye dhambi Adonai, sisi ni wenye dhambi Adonai.
Jesus. Jesus. Jesus.
Adonai, ukatusamehe. Mfalme wa ajabu tembea na sisi, mfalme wa ajabu tembea na sisi, usituache in this wilderness, Heavenly Father, usituache in this wilderness, Heavenly Father.
Jesus. Jesus. Holy Ghost fire. Shiba.
Mfalme wa ajabu tembea na sisi, mfalme wa ajabu tembea na kila mmoja, mfalme wa ajabu tembea na kila mmoja, in the mighty name of Jesus.
Shiba. Shiba. Shiba.
Mato,
Shiba uko poa? Shiba. Shiba.
nasikia kuchoka, nasikia kuchoka.
Uko poa? Amka. Amka. Oh Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Nini zile ziko pale?
Blood of Jesus, Blood of Jesus,
Nini hizi? Nini?
Blood of Jesus,
Hizi sikuziona.
Blood of Jesus,
Ah,
Blood of Jesus, Blood of Jesus.
nilikuwa nimekaa.
Mato,
Nilikuwa nimekaa.
Mato, tuanze kuomba kabla tujaguza hizi, tuziombee tu kwanza, si ndio?
Sawa. Sawa. Ndio.
Blood of Jesus, Blood of Jesus, Blood of Jesus, Blood of Jesus. Blood of Jesus. Heavenly Father, ninakushukuru, ninakuamini, mfalme wa ajabu. Sifa na utukufu ziwe juu yako, mfalme wa ajabu. Uhimidiwe siku zote, maana wewe ni mkuu. Mfalme wa ajabu, ninakushukuru wakati huu. Mfalme wa ajabu, ninakushukuru maana umetuletea neno lako. Mfalme wa ajabu, umetuletea neno lako likakuwa wa guidance. Mfalme wa ajabu, tutakapozichukua, wacha wema wako na fadhili zako ziwe juu yetu. Wacha neema yako ikatushukie, mfalme wa ajabu. Asante Baba kwa hii kipaji ambayo umetupa. Asante Baba kwa hii zawadi ambayo umetuletea. Mfalme wa ajabu, sifa na shukrani zikurudie siku zote. Tunapoziguza, mfalme wa ajabu, wacha tusipate laana, bali iwe ni baraka kwako, mfalme wa ajabu. Ukatubariki, mfalme wa ajabu. Let your word stick unto our heads, my Father, my Lord. Let your word be our guidance, Heavenly Father. Let your word be always be with us, Heavenly Father. Ninakushukuru, ninakuamini, Adonai. Asante Baba, asante mfalme wa ajabu. Katika jina la Yesu Kristo, I bless this in the mighty name of Jesus. My Father, my Lord, thank you for ordaining me, my Father, my Lord. May your will be done upon my life, my Father, my Lord. In Jesus' mighty name I do pray, trusting and believing. Amen, amen, amen. Martin,
Yes.
hii ni anointing oil.
Oh.
Hii ni maji.
Maji matakatifu.
Yeah.
Oh.
Maji matakatifu.
Ah.
Anointing oil.
Nilikuwa nimekaa hapa na sikuwa naziona.
Kitambaa.
Hazikuwa hapo.
Kitambaa.
Eh? Shiba.
Brand new Bible.
Maajabu haya.
Guys, it's a brand new Bible.
Maajabu haya.
Acha tuone which version it is.
Ah. Wa.
Unajua sahii kumekuja mabibles mingi, haijulikani ni gani ndio gani.
Shiba, si ulikuwa umekaa hapo? Si ulikuwa umekaa hapo?
Wow, our God. I think it's a King James version. Yeah, New King James Version. Hata ndio hii imeandikwa hapa. Sijui kama director unaweza ona vizuri. Inaona? New King James Version, guys. This is the Bible tumekuwa instructed tutumie. This is the Bible, guys. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Asante mfalme wa ajabu. Asante Baba. Asante kwa usiku huu. Asante Baba kwa zawadi ambayo umenipa, mfalme wa ajabu. Nitakutumikia mfalme wa ajabu siku zote za maisha yangu, mfalme wa ajabu. Just guide me, my Father, my Lord. Weka maneno yako kwa kinywa changu, mfalme wa ajabu. Nijaze na Roho wako Mtakatifu, Heavenly Father. Wacha utukufu wako uonekane juu yangu. Nitumie tu kama chombo, mfalme wa ajabu. Nitumie tu kama chombo. Ukanishushe, mfalme wa ajabu. Ukaonekane ndani yangu, mfalme wa ajabu. Mimi ni mnyonge, mdhaifu, sina nguvu bila wewe, sitaweza peke yangu. Baba, tembea nasi. Let your word stick unto our mouths, my Father, my Lord. Tujaze mfalme wa ajabu na Roho wako Mtakatifu, utukufu wako ukaonekane juu yetu. In the mighty name of Jesus Christ, I do pray, trusting and believing. Amen.
Amen.
Guys, sijui ama mmeona hiyo neema. Hii ni neema guys. Hii ni neema. Anointing oil, maji matakatifu na Holy Bible. Kitambaa guys. Kitambaa. Na nilikuwa tu nimekaa hapa. Martin, zimekuja saa hii.
Sijaziona. Mara moja nimestukia tu imetokea hivi. Imetokea tu hapo.
Blood of Jesus upon us. Blood of Jesus.
Maajabu.
Ni nini imehappen?
Ni maajabu. Imetokea tu, nimeiona tu hivi imetokea.
Mi nakumbuka tu nikiongea na watu, sijui ni nini imehappen, sijui, yani I'm just confused. I'm just confused. Guys, it's about a high time tuanze kuomba.
Maajabu.
Nimeletewa Biblia. This is the weapon. This is our weapon, guys. Let this be our shield. Let this be our shield, guys. The Bible. Ukiwa nayo unaweza fight each and every demonic spirit, each and every attack. Unaweza shinda vita vyote vinavyokupiga. So guys, let's just dedicate our hearts to God. Kwa sababu that's the least we can do for now. Let's just dedicate our hearts to God, our souls to God. Martin,
Naam.
yani nimeshtuka tu. Nimeshtuka sana.
Hata mimi nimeshtuka. Maajabu sana leo nimeona maajabu.
Twasema asante kwa wema wako. Twasema asante kwa wema wako,
Asante wako maana fadhili zako zadumu milele na milele.
kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Amina.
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 Twasema asante kwa wema wako.
Asante wema wako.
Twasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Sema asante kwa wema wako, maana fadhili zako zadumu
Amina.
Amina.
Twasema asante
Sema asante kwa wema wako,
kwa wema wako. Twasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
sema asante kwa wema wako, maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Amina. Baba, asante. Yesu, asante. Roho wako Mtakatifu, ninakushukuru, mfalme wa ajabu. Asante Baba kwa wema wako. Asante Baba kwa upendo wako. Asante Adonai kwa upendo wako. Baba, niko tu na wingi wa shukrani. Yesu, niko na wingi wa shukrani. Sikuwa najua ninaweza weza, ila kwa wema na fadhili zako umeniwezesha. Yesu, nasema ni asante. Adonai, nasema ni asante. Asante kwa wema wako. Asante mfalme wa ajabu kwa zawadi yako ambayo umetupatia. Neno lako umetupatia bure. Mfalme wa ajabu, na mimi nitaieneza bure katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Martin, twende sanctuary.
Ya. Sawa.
Twende sanctuary.
Sawa Shiba, twende.
Nimefeel ni kama tunafaa kwenda sanctuary.
Twende. Naam, ni kweli.
There is something happening there.
Naam.
So, twende to sanctuary right now. Twende sanctuary, Martin.
Twende. Twende.
Twende to sanctuary. I feel like kuna kitu inafaa to break huko.
Ni kweli.
Kuna maombi inafaa ku break huko.
Naam.
So tutaenda to sanctuary.